Bana, baada ya majaribio ya mafanikio ya kombora jipya aina ya Oreshnik ambalo lilitumika kushambulia viwanda vya Yuzhmash mjini Dnipropetrovsk, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ametangaza rasmi kuanza uzalishaji kwa wingi wa silaha za aina hiyo. Silaha hizi za kisasa ambazo zina uwezo wa kupiga masafa ya mbali, lakini pia masafa ya kati na masafa ya chini. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza rasmi kuanza uzalishaji kwa wingi wa mfumo mpya wa kombora la Oreshnik baada ya kombora hilo kutumika kwa mara ya kwanza katika vita dhidi ya Ukraine wiki hii. Katika hotuba yake usiku wa kuamkia leo, Putin ameeleza kwamba makombora haya yana uwezo wa kipekee wa kulenga na kuharibu miundombinu muhimu ya usahihi wa hali ya juu na yanatarajiwa kuwa sehemu muhimu ya mkakati wa kijeshi wa Urusi katika operesheni inayoendelea dhidi ya Ukraine. Rais Putin amesema uzalishaji kwa wingi wa makombora haya ni hatua kubwa kwa usalama na uwezo wa kijeshi wa taifa letu, akisisitiza kwamba teknolojia ya Oreshnik inaiweka Urusi mbele zaidi katika maendeleo ya kijeshi duniani. Mashambulizi ya majaribio ya kombora hili kwenye viwanda vya Yuzhmash, ambayo ni kitovu cha uzalishaji wa teknolojia ya anga na makombora nchini Ukraine, yameacha athari kubwa, huku ripoti zikielezea uharibifu mkubwa uliosababisha kusimama kwa uzalishaji katika maeneo haya. Akitangaza hatua hiyo katika mkutano uliofanyika Kremlin pamoja na viongozi wa Wizara ya Ulinzi na watengenezaji wa silaha, Putin ameeleza kwamba Oreshnik C2 inafanyiwa maboresho ya silaha za Kisoviet za zamani, bali pia ni mfumo mpya ambao umetengenezwa kwa kutumia teknolojia ya hypersonic pamoja na vifaa vya kisasa. Nikimnukuu anasema kombora hili ni matokeo ya juhudi zilizofanyika ndani ya Urusi mpya, likiwa limeundwa kukidhi mahitaji ya kisasa ya ulinzi. Kwa mujibu wa Rais Putin, mifumo kadhaa ya Oreshnik kwa sasa ipo katika hatua za majaribio nchini Ukraine, huku uzalishaji kwa wingi ukiwa tayari umeanza. Amebainisha kuwa makombora haya yatakabidhiwa katika vikosi vya makombora ya Urusi katika kipindi cha miezi ijayo sana wakati wowote ule. Mnamo Alhamis, kombora la Oreshnik lilitumika kulenga viwanda vya Yuzhmash kilichopo pale Dnipropetrovsk, Ukraine, ambayo Yuzhmash ni moja kati ya viwanda vikubwa zaidi vya uzalishaji wa vifaa vya kijeshi ambavyo viliachwa tangu enzi za Umoja wa Kisoviet. Kilikuwa kinajulikana kwa kutengeneza makombora pamoja na silaha nyingine zaidi. Putin alisema shambulio hilo lilikuwa ni jibu kwa mashambulizi ya Kiev dhidi ya Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu zilizotolewa na mataifa ya Magharibi kama vile ATACMS za Marekani na makombora Storm Shadow ambayo yanatengenezwa nchini Uingereza. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, vichwa vyote vililipuka vizuri vya makombora hayo na vililenga maeneo ambayo yalikusudiwa kwa usahihi mkubwa. Putin alisifu mafanikio ya majaribio ya kombora hilo pamoja na matumizi yake ya kwanza vitani, akisisitiza umuhimu wa kuendelea na majaribio pamoja na kuongeza kasi ya uzalishaji. Nikimnukuu anasema, nawapongeza wanajeshi kwa majaribio ambayo yamefanikiwa na ninaunga mkono matumizi ya kombora hili. Kombora la Oreshnik linaelezwa kuwa ni silaha ya masafa ya kati yenye uwezo wa kasi ya juu ambayo iliundwa kwa lengo la kushambulia maeneo ya maadui kwa usahihi wa hali ya juu zaidi. Hatua ya kuzalisha kwa wingi wa silaha hii umeibua tahadhari zaidi kutoka kwa mataifa ya Magharibi ambayo tayari yameshutumu Urusi kwa kuendeleza uchokozi dhidi ya Ukraine. Matazamio sasa ni jinsi kombora hili litakavyoathiri mwelekeo wa vita na majibu ya washirika wa Ukraine. Tangazo hili limeongeza wasiwasi miongoni mwa mataifa ya Magharibi ambayo tayari yamekuwa yakishutumu hatua za Urusi za kuongeza uchokozi dhidi ya Ukraine. Umoja wa Ulaya na NATO wameapa kuendelea kuipa Ukraine msaada wa kijeshi na kifedha ili kukabiliana na hali hiyo. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, hatua ya Urusi kuanza uzalishaji kwa wingi wa kombora la Oreshnik umezua mijadala mipana miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kijeshi na kisiasa. Wachambuzi wanaona kama mkakati wa kuongeza shinikizo katika uwanja wa vita kwa kulenga miundombinu muhimu ya kimkakati nchini Ukraine, ikiwepo viwanda vya kijeshi, vinu vya nishati na maeneo mengine ambayo yanachangia uwezo wa kijeshi na kiuchumi kwa taifa hilo la Ukraine. Makombora hayo ya Oreshnik ambayo yamebuniwa kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu na kasi ya hypersonic yanatajwa kuwa silaha yenye uwezo na kushambulia maeneo kwa usahihi mkubwa. Uwezo huu unaiweka Urusi katika nafasi ya kutekeleza mashambulizi makubwa kwa muda mfupi, hatua ambayo inaweza kubadilisha mwelekeo wa vita vinavyoendelea. Lengo kuu linaloonekana kuwa kudhoofisha mfumo wa kijeshi wa Ukraine na kupeleka ujumbe wa nguvu kwa mataifa ya Magharibi ambayo yanaendelea kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi kama vile makombora ya masafa marefu ya ATACMS pamoja na hiyo Storm Shadow. Hata hivyo, swali muhimu linalojitokeza ni jinsi Ukraine na washirika wake wa Magharibi watakavyojibu changamoto hii mpya. Kwa upande mmoja, Ukraine inahitaji kuimarisha mifumo yake ya ulinzi wa anga ili kukabiliana na makombora haya yenye kasi ya usahihi wa hali ya juu. Kwa upande mwingine, mataifa ya Magharibi yanapaswa kufikiria upya kiwango cha msaada wa kijeshi wanachotoa kwa Ukraine, ikiwemo vifaa vya kisasa zaidi vya ulinzi pamoja na mashambulizi ya masafa marefu. Wachambuzi wengine wanaeleza kuwa hatua hii ya Urusi ni zaidi ya mkakati wa kijeshi.
Inaweza kuwa pia njia ya kushinikiza mazungumzo ya kisiasa na kulazimisha Ukraine na washirika wake kufikiria mbinu mbadala za kumaliza mzozo huu. Kwa kuharibu miundombinu muhimu, Urusi inaweza kutafuta kuonyesha gharama ya vita inavyoongezeka kwa Ukraine pamoja na hao washirika wake, hapa ikilenga kuwatisha na kuwapunguzia motisha ya kuendelea na mapambano wale ambao wapo katika eneo hilo. Hatua ya Urusi kuanza uzalishaji kwa wingi wa makombora ya Oreshnik inatoa ujumbe wa wazi kwamba vita hivi sasa hivi vinaweza kuwa vya muda mrefu zaidi, huku teknolojia yenyewe mpya ya kimkakati inayoendelea inaweza ikawa ni teknolojia kubwa zaidi. Jibu la Ukraine na washirika wake litakuwa ni jibu muhimu katika kuamua jinsi mwelekeo wa mzozo huu ambavyo unaweza kuwa katika miezi ijayo. Mtazamaji wa Yuhoma Media, endelea kufuatilia kwa taarifa zaidi ili muweze kufahamu juu ya uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimataifa ambayo yanaiathiri siasa, usalama na uchumi wa dunia. Kimsingi tukio hili kama ambavyo umesikia ni kwa mara ya kwanza kabisa katika historia Urusi wameamua kutumia hili kombora la masafa marefu aina ya ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, kwenye vita hivyo. Na hili kombora kama nilivyowaambia lililenga kule katika eneo la pale Dnipro, na ICBM ni silaha yenye uwezo wa kusafiri hadi kilomita 5500 kufikia shabaha yake kwa muda wa dakika 30 au chini ya hapo. Kombora hili huwa linarushwa kwa kasi kubwa na kwenda hadi anga za juu, kisha huwa linasimama katika eneo ambapo target inaonekana chini yake. Baada ya hapo, ICBM huwa inatawanya mabomu madogo madogo ambayo yanafahamika kama warhead, ambayo kila mmoja lina uwezo wa kushambulia shabaha tofauti kwa usahihi mkubwa. ICBMs mara nyingi hutumika kubeba silaha za nyuklia, ingawa kombora hili halikubeba bomu la nyuklia, na ndio maana inachukuliwa kama silaha ya kikatili na hatari zaidi ambayo inaweza kuharibu maeneo makubwa kwa usahihi zaidi. Ripoti ambazo zimetolewa na vyombo vya habari kama vile ABC News Live zinaonyesha kwamba tukio hili linaashiria hatua ya hatari. Wachambuzi wanasema Rais Putin anaweza kuwa amefikia mwisho wa vitisho vyake vya awali na sasa anapeleka ujumbe wa moja kwa moja kwa kutumia kombora hili ambalo linaweza kubeba hizo silaha za nyuklia kama nilivyowaambia. Kuna wasiwasi kwamba hatua hii inaweza kufuatwa na matumizi ya silaha ndogo za nyuklia kwenye uwanja wa vita ili kuonesha kuwa mshikaji hana masihara tena. Kwa upande mwingine, Pentagon imeeleza kwamba kombora hili halikuwa aina ya ICBM inayoweza kufikia Marekani, bali ni kombora la masafa ya kati au marefu ambalo linaweza kufikia maeneo yote ya Ulaya. Pentagon imetoa maelezo haya ili kuhakikishia Wamarekani kuwa hawako hatarini moja kwa moja, lakini bado wanasisitiza kwamba tukio hili linaonyesha hatari kubwa kwa dunia nzima na sio kwa Marekani peke yake. Kwa upande wa pili, Urusi imethibitisha kutumia kombora hili lenye nguvu lililo na uwezo wa kufika mbali, lakini aina kamili ya kombora bado inazungumziwa, ingawa baadhi ya vyanzo vinaonyesha kwamba lilikuwa ni RS-26 Rubezh ambalo linachukuliwa kama kombora la kati la IRBM na ICBM. Bado kuna mjadala kuhusu iwapo ni ICBM halisi au la. Hata hivyo, tukio hili linaonyesha hatari kubwa kwa usalama wa kimataifa, na sisi tunaendelea kufuatilia kwa undani zaidi ili watu muweze kujua hasa hiki ambacho kinaendelea. Tutaendelea kukuletea taarifa za mwelekeo wa mzozo huu kati ya Urusi pamoja na Ukraine, pamoja na majibu kutoka kwa mataifa ya magharibi pamoja na washirika wake. Kimsingi tunaomba kuwa pamoja nanyi ili muweze kufuatilia kiundani maendeleo haya yenye athari kubwa kwa usalama wa kimataifa. Usikose makala zetu zinazokuja, tutahakikisha unapata taarifa za uhakika kwa wakati na zenye mtazamo wa kitaaluma. Yuhoma Media Crew, taarifa bila mipaka.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.